Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawapa wanaume mawazo mengi ni namna ambavyo wake zao wanawasikiliza sana viongozi wa dini kuliko wao. Yaani unakuta mtu ana mke wake yuko ndani akimwambia kitu labda wanaweza wakabishana na nini, lakini akienda kanisani akiambiwa kitu chochote hata ambacho wewe unaona hakiko sawa, hata asipofanya it's okay. Akiambiwa na mchungaji au kiongozi yoyote wa dini, basi yeye anafanya. Hicho ni kitu ambacho kinawa stress sana wanaume. Sijui kwa sababu Ricky yuko hapa atatuambia yeye kama yeye by experience, kwa sababu amehudhuria mara kadhaa mikutano kwa Mwamposa.
No, unajua swala la kiimani, nilikuwa naongea na mtu juzi, nikawa nasema, namwambia kwamba mbona wanawake wengi ndo wanaenda kwa watumishi wa Mungu kuliko wanaume? Najua eh?
Unahisi ni kwa nini?
Mimi lakini nazungumzia on my opinion. Sawa. Sehemu yoyote ambayo inafanyika uumbaji lazima inakuwa na siri. Unajua roho inatengenezwa pale, nafsi inatengenezwa pale, si ndio? Naamini inakuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu unapomzungumzia mwanamke ni sehemu ambayo uumbaji unafanyika pale, anamuasisti, yani Mungu umeelewa, ni hekalo, mtu anatengenezwa mle.
Ni hekalu.
Kwa hiyo yeye ndo kabeba dunia, chochote katika ulimwengu wa giza na mwanga anakifesi. Tofauti na sisi wanaume. Sisi wanaume tukishazaliwa tumekuwa wakubwa, tunazalisha watu, hatujui anazaaje, anafanya nini, hatujui. Yani hivyo vitu sisi hatuviconsider. Kwa hiyo imani zetu mara nyingi tunaamini zaidi katika physical words. Tunaamini katika physical words, yani kwamba nikifanya kazi nitapata hiki, nitafanya. Lakini wanawake kwa sababu ni watu wa imani na kuanzia wanavyofanya shughuli zao ni za kiimani, roho hatujui inatoka wapi, mtoto anakuwa tumboni na ishija tujui mpaka anakuja kujifungua, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini wanawake wengi wanasikiliza
Tungewaambia ila nyie hamna siri nyie.
wanawake wanasikiliza sana watumishi wa Mungu kwa sababu wao wenyewe maisha yao yote yametawaliwa na mambo ya kiimani. Mimi naamini hivyo, tofauti na sisi kidogo.
Mi naamini ni kwa sababu mwanamke mwenye, unajua mwanamke, hata mimi tangu nakuwa najionaga mimi ndo niko responsible nyumbani. Yaani kuhakikisha wamekula, yani unajua zile sawa utafuti pesa, lakini mama akiacha mboga pale, wewe ndo unatakiwa uhakikishe ndugu zako wamekula pale. Hata wewe ukienda nyumbani, lazima utamuuliza hata kama ni mdogo wako au ni dadako kwamba vipi chakula.
Yeah, sure.
Yaani ndo mtu ambaye ana take care familia. Kwa hiyo pale wanatafuta majibu kwamba ni nini ambacho nitakifanya ili nyumba yangu iwe na amani. Sijui unaelewa. Nahisi hivyo kwamba wanatafuta amani. Sasa huko Nigeria kuna mwanaume amemkaba bishop tuna
Yeah. Sio amemchoma visu,
yani niseme amemvamia
amemvaa. Yaani kwa jumla, kiufupi tu kwamba amemuua.
askofu.
Askofu amemchoma visu kwenye kifua, na ishu kubwa ni kwamba huyo askofu ndiye ambaye alikuwa involved katika kutatua changamoto yao. You understand? Changamoto ambayo ilikuwepo kati yake na mke wake, kesi ilikuwa ni umeipeleka kwa askofu.
Na mke wake.
Lakini baadaye huyu mwanaume yeye kwa upande wake aliona kwamba askofu ametake advantage na anatoka na mke wake kimapenzi.
Askofu ametake advantage kimapenzi.
So yeye akaamua akamchoma visu, askofu akafariki. Huyu askofu anaitwa Dr. Sina. Sawa, huko Osogbo, Nigeria. Hilo tukio limetokea na jamaa aliona hivyo kwamba alikuwa na wivu wa kimapenzi, kaona kwamba askofu ana take advantage, japokuwa alipeleka kesi pale, lakini mwisho wa siku akaona aoni kinachoendelea.
Haoni kinachoendelea.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaona kama vile askofu anatembea na mke wake na akamuua huyo askofu. That is ndio kilichotokea.
Sasa okay. Inakuwaje?
How?
Wanaume mmekuja kuwaje nyinyi?
No, sasa kila mtu unajua ukisikiliza upande mmoja, kuua ni kitu ambacho hakitakiwi na popote pale duniani, si ndio? Lakini hatujui ukweli wa hili jambo. Kwa sababu kuna kesi no.
Kama kweli aliua au
Kuna kesi zipo kweli za watumishi wanatembea na wake za watu. Hata hapa Tanzania zipo.
nyingi kuliko unavyofikiria sana.
You understand? Mtumishi anatembea na mke wa mtu.
Na unaweza ukakuta sio mmoja, unakuta wake za watu hata watano wote wanatembea na.
Yeah, kwa sababu unakuta sisi hapa mwanaume anaamini kwamba mke wangu anapokuwa karibu na mtumishi, naamini anakuwa katika karibu na Mungu pia, kwa sababu anakuwa anapata mafunzo na lakini sasa hivi unakuta mtu unashinda kuamini mke wako hata nyumbani unamwambia fanya hivi asikilize, yuko radhi amsikilize mtumishi.
Siku hizi hawaamini.
In which sasa hiyo sio swala zuri pia, kwa sababu mwisho wa siku mtumishi ana familia yake na wewe pia una familia yako kama mwanamke.
Si ndo nachosema.
So sometimes inabidi tuangalie pia na distance ambayo nafasi ambazo tunawapa watu ambao Tunasema wanatuongoza katika imani. Wana nafasi yao, lakini usisahau kwamba nyumbani una kiongozi wako ambaye ni mwanaume, right? Si ndio?
Sema tena wanawake wengi, sio wote, wengi ambao wamezoea kwenda kwenye mambo ya nini, ya kanisani, yani mambo ya imani. Mara nyingi huwa wanawasikiliza watumishi wa Mungu kuliko waume zao. Mara nyingi sana.
Okay.
Sijui ni kwa nini, lakini wengi wao na mara nyingi ndio iko hivyo.
Wanasikiza sana watumishi wa Mungu
Kuliko wanaume zao. Na ndio maana mwanaume ndo kama hivyo anapata hasira, Anaona kama kwa nini unanidharau?
yeah.
Mimi ndo nimekutolea mahali kwenu.
Okay.
Mimi ndo nimekuheshimisha ujue.
Okay.
Mimi ndo nimekuoa. Kwa nini unisikilize mimi tena unaenda kumsikiliza mtu mwingine? Unakuta mtu anamwambia sitaki kukuona kwenye hilo kanisa. Na ndoa nyingi za watu ambao wanaenda sana kanisani, wanawake ambao wanashinda sana kanisani au wamekuwa wamejazwa imani, yani wako na imani iliyojaa. Huwa zinavunjika pale labda mwanaume anapomwambia sihitaji tena kukuona unaenda kanisa hili. We, yani nisiende kanisani? Ah, niache baba, Mungu atanilipia. Niache. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wanaachana na wanaume zao wakiamini majibu watayapata kanisani, lakini kumbe haiko hivyo.
Yes, sasa unaambiwa baada ya tukio hilo kutokea, jamaa huyu amekamatwa na polisi na mke wake pia, huyo mwanamke pia naye amekamatwa. So pengine itafanyika mahojiano ya kujua kwamba ni kweli alitembea naye. Kama jamaa atakuwa na ushahidi kwamba alitembea naye, bado kesi ya mauaji iko pale pale, lakini at least tutajua kwamba chanzo kilikuwa ni nini.
Iko pale pale. Haina at least hiyo.
Chanzo halisia.
Kwa nini auwe?
Eh?
Kwa nini auwe?
Mke wa mtu, mke wa mtu. Alikiba aliimba mke wa mtu tu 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 tu, tu, sumu.
Sumu.
Lazima ujue
Sasa yeye ndo auwe.
Eh?
Yeye ndo auwe.
Sasa kila mtu ana reaction zake.
Sasa hizo reactions zinakinzana kabisa na sheria ya nchi.
Sio ya nchi tu, hata ya Mungu.
Kabisa.
Hata ya Mungu. Sasa unajua unapopitia changamoto fulani, kila mtu ana namna yake ya kuhandle changamoto fulani, Sarafina.
Ya kwake ni mbaya sasa.
Umeelewa? Yaani sasa yeye alishindwa kuihandle vile ambavyo the way pengine wewe ungeihandle. Ndio maana anasema kwamba usichukue maamuzi ukiwa na furaha sana au ukiwa na hasira sana.
Ndio unaweza ukakuta hata kabla tukio halijatokea Bishop alitupa maneno fulani ambayo alimkwaza, unajua?
Inaweza kuja kuwa vibaya baadaye.
Saa nyingine unaweza ukaenda sehemu ya tukio wewe hutaki kufanya kitu. Lakini yule ambaye umemkuta mbaya wako yule ndo anakushawishi, unaweza kunifanya nini? Sasa wewe utaongea nini?
So that is kutokea nchini Nigeria, hii taarifa ya jamaa kumuua askofu baada ya kuhisi kwamba askofu anatoka na mke wake ambaye walikuwa wamepeleka kesi zao hapo za masuala ya ndoa yao, na mwisho wa siku jamaa katekeleza hilo swala, na sasa hivi amekamatwa na polisi na mwanamke pia amekamatwa na polisi. Tuzidi kufuatilia zaidi kuhusiana na issue hii nzima. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Nigeria, and this is Rick Media. Bye bye.